Mwanamke ambaye ana changamoto ya hormonal imbalance, ovarian cyst, ana changamoto ya fungus sugu, ana changamoto ya UTI, ana changamoto ya PID, ni mwanamke ambaye ana struggle sana kuweza kupata ujauzito. Yaani akiwa na changamoto mojawapo kati ya hizo, ana struggle sana kupata ujauzito. Lakini pia mwanamke huyo anaweza akabeba ujauzito kwa bahati nzuri tu Mungu akamsaidia akabeba ujauzito. Akishamaliza kubeba ujauzito unakuta ndani ya miezi 2, miezi 3 hiyo mimba inaporomoka. Maanake anapata abortion. Lakini mwanamke huyo asipopata changamoto ya kuaboti hiyo mimba, anaweza akapata changamoto ya kuambiwa kwamba akaenda hospitali moja kwa moja akaambiwa akapigwa bed rest au pumzika masaa yako yote. Maanake wewe muda wote umelala, ni kwa sababu ya hiyo changamoto ambayo uko nayo. Yaani wewe lala, ashumu na miezi 2 unaambiwa lala mpaka miezi 9, tayari hiyo ni adhabu. Una kiumbe ndani, lakini pia umeambiwa lala, pumzika. Hakuna adhabu kubwa kama kulala. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi mwanamke wa hivyo ambaye anakuwa na changamoto ya namna kama hiyo, yafaa sana akijihisi tu ana changamoto asianze kubeba ujauzito, bali asubiri atatue changamoto aliyoko nayo ili aweze kukaa salama. Kwa hiyo kama ni wewe mwanamke ambaye una changamoto kama mojawapo kama kati ya nilizozitaja, hakikisha unachukua hatua ya matibabu haraka sana ili uweze kabla hujabeba ujauzito hakikishe umekaa salama. Endelea kunifuatilia, follow na weka like yako hapo, na Mungu atakubariki sana. Karibu.